Walikuwa najitambulisha kwenu kwa nilisoma Ziwani, lakini baadaye mwaka 79 nikaja kufanya kazi Pemba. Ni sisi tulifungua ofisi kuu ya maendeleo hapa Chake Chake. Kaka 79 mpaka 80 nadhani na moja nikaondoka. Lakini kwa wale wazee kama mimi watakumbuka kipindi ambacho Zanzibar yote, Unguja na Pemba, tulipata maradhi ya mihogo na migomba, na tukawa tunagawa mchele ili watu wapate chakula kwa sababu mazao yetu yana maradhi. Yule mkuu wa ule mradi aliyezunguka Pemba yote alikuwa ni mimi pia. Na ndio maana makamu wa pili akasema kijiji chochote ukinitajia najua ni wapi katika Pemba. Kwa niseme tu kwamba mimi ni mwenzenu. Lakini jengine, na usuli hapo kisiwani kwa Binti Abedi, na usuli wangu unapita kwa baba yangu Mzee Mberwa, mwenyekiti wa chama Kaskazini. Ndio maana tuna usuli pale Kaskazini. Kwa hiyo mimi bwana ni Mpemba mwenzenu. Pemba oye! Pemba safi! Aya, sasa ndugu zangu, mara ya mwisho nimekuja Pemba, nilikuja kula futari na ndugu zangu mwezi wa Ramadhani. Sasa mara hii nimekuja maalumu kwa kuomba kura. Sasa kabla sijaenda kuomba kura, nataka mniachie niseme machache kidogo. Waswahili wanasema ada ya mja kufanyaje? Waungwana vyao ni nini? Aya, serikali za Chama cha Mapinduzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, vyetu ni vitendo na wala sio bla bla. Sisi vyetu ni vitendo. Kwa maana hiyo, nitumie fursa hii kumpongeza sana na kumshukuru sana ndugu yangu Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye kwa sasa ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, lakini rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nimshukuru kwa umakini wake katika kutekeleza miradi ya maendeleo ndani ya Zanzibar. Mengi yamesemwa hapa jinsi tulivyoshirikiana miaka 5 iliyopita na kwamba ameweza kusimamia na kuitekeleza miradi yote ambayo kwa pamoja tulikuwa tunahangaika kuitafuta na kuitekeleza. Tumeona mengi na hapa yamesemwa mengi sana. Lakini kama nilivyowaambia, nilikuwa nakuja Pemba mara nyingi, lakini kila nikija naona mambo yanabadilika. Ile tu barabara ya kutoka airport mpaka kufika Chake, mabadiliko ni mengi sana. Kila ukija kuna jambo linaongezeka. Lakini nilikuwa nasoma utekelezaji wa miradi ambayo imetekelezwa hapa Pemba. Nikakuta kama walivyosema wengine, barabara ya Chake Wete inakwenda kukamilika, na wakati ule nilipokuja kwa futari nilikwenda Wete na nimeona kazi nzuri inayofanywa na barabara, ni imani yangu sasa inakwenda kukamilika. Lakini kuna bandari kule Shumba, amesema hapa makamu wa pili, ambapo inatuunganisha na ndugu zetu wa Mombasa. Sasa kutumia vidau vile na hatari za kuzama barabarani, hapana. Tutakwenda kwa maboti makubwa, bandari kwa bandari, Shumba na Mombasa. Kwa hiyo tumefungua, lakini si tu usafiri wa watu na usafiri wa bidhaa pia, kuchukua bidhaa Pemba kupeleka kule na kutoa kule kuleta Pemba. Tumefungua milango ya biashara. Lakini nyingine, mashule au maskuli ya ghorofa. Wakati wa sherehe za Mapinduzi mwaka huu nilialikwa nikafungue skuli ya ghorofa Kojani. Nikauliza mara tatu, Kojani au Michakaeni? Nikaambiwa Kojani. Nikasema ghorofa Kojani, nikaambiwa ndio Kojani. Kwa bahati mbaya sikupata muda Kamtaka waziri wa elimu mwanangu Lela aende akafanye kwa niaba yangu, lakini nitarudi nije nifungue mengine. Sasa Kojani tunayoijua, Kojani ninayojua mimi nilipokwenda miaka hiyo, sio Kojani ya leo. Hata vile vitoto vilopanda na kuimba pale miaka ile visingethubutu, lakini miaka hii vimepanda vizuri, vimeimba wimbo wa kueleweka. Kojani oye! Kwa hiyo kuna mashule yamejengwa mpaka ya ghorofa, lakini si shule tu, madarasa na nyumba za walimu. Kila panapojengwa skuli na nyumba ya walimu au nyumba za walimu ziko hapo. Lakini jambo jingine kwa Pemba, ndugu zangu, na mimi hili nasema ni jambo kubwa, tumeandaa mazingira kwa kutumia njia za kidiplomasia. Tumeandaa mazingira biashara. Sasa makontena yanayoleta biashara Pemba yanatoka moja kwa moja yanakotoka, yanakuja kushushwa hapa Pemba. Sio tena kushuka Unguja yatafutiwe meli nyingine yaletwe hapa, hapana. Makontena yanakuja moja kwa moja Pemba, na hiyo imesaidia kupunguza gharama za bidhaa zinazouzwa Pemba. Na nyinyi fanyeni utafiti, mtawaona watu wa Unguja wakishuka tu Pemba hapo Chake Chake, la kwanza wanahaha kwenye maduka kutafuta bidhaa tofauti na za Unguja na za bei rahisi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo kubwa. Tumetengeneza mazingira ya biashara, wafanya biashara wanafanya kazi zao vizuri. Tumeweka miundombinu ya maji. Unajua maji katika kitu muhimu zaidi duniani ni maji, na yoyote ambaye kweli ana haja ya kuwatumikia wananchi, la kwanza ni maji. Kwa hiyo tumejitahidi kuweka miundombinu ya maji, kujenga matangi ya lita milioni 1 kila tunapoona hapa litakaa vizuri na litasaidia watu wengi. Sasa inawezekana hayapatikani kwa vile tulivyotarajia, wenyewe wanasema 24/7, yani masaa yote 24 kila wiki. Inawezekana hayapatikani, lakini tuko kazini kufanya maji yawe kipaumbele chetu, kila mwananchi apate maji safi na salama masaa yote 24 kwa wiki nzima. Hilo tunakwenda kulifanyia kazi. Baratu wallahi. Lakini jengine, kupitia njia za kidiplomasia tumekwenda na wenzetu wa Kenya na Uganda kwa kushirikiana kuomba mashindano ya AFCON yaje Tanzania, yaende Kenya, yaende Uganda. Lakini kwa sababu hiyo imetulazimu kurekebisha miundombinu yetu ya michezo. Gombani leo, uwanja wa Gombani sio ule tunaojua, ni uwanja mwingine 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 kabisa. Na sio huo tu, maeneo mengi ambako tunahisi wale wanaokuja kufanya mazoezi na kucheza mechi zao tumewarekebishia maeneo mengi sana. Gombani leo inameremeta. Lakini jengine ni la viwanda. Katika miaka mitano iliyopita, kiangalia Pemba unaweza kusema sio Pemba ya viwanda, lakini katika miaka mitano iliyopita tumeweza kuongeza viwanda vichache, lakini vimeongezeka na vimeajiri vijana wetu wa hapa ndani Pemba. Kuna kiwanda cha mwani, kiwanda cha maji, lakini pia kiwanda kinachochakata majani ya mikarafuu na kutengeza mafuta, mbali kile tulichokizoea cha makonyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nilisema niagusie hayo pamoja na mengi mengine ambayo yamefanywa ndani ya Pemba yetu.